Iqra FM.
Alhamdulillahi kathira wa subhanallah bihamdihi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa inna taqwallah khairu zadi al-yawm al-mi'ad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimun, nuhanni'ukum bihululi Eid al-Fitr al-mubarak alladhi ja'alahu Allahu farhatan lis-sa'imin wa jazaa'an lit-ta'i'in ba'da shahrin 'azim min siyami wa qiyami wa tilawati al-Qur'an. Watukufu wa Islam, awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwa Allah, hakika kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo jambo linalotakiwa. Na Bwana Mtume amesema yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu asha qawia, ataishi akiwa salama, wasara fi biladihi amina, na ataondoka kwenda katika nyumba ya akhera akiwa amesalimika. Furaha ilije kwenu Waislamu. Leo tunafurahika kwa kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umekuja ukiwa nguzo ya nne ya Uislamu. Bwana Mtume anasema bunia alislamu ala khams, Uislamu jengeo lake ni nguzo tano. Ya kwanza ni shahada, kukiri kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Ya pili ni swala, kuswali swala tano. Ya tatu ni zaka, kutoa zaka. Ya nne ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Na ya tano hiju baitillahi alharam, kwenda kuhiji nyumba ya Mola. Qur'ani imetufundisha ikasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, tukaitika, tumeitika Mola wetu, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu, lakini lengo la kuletwa ibada ya saumu ni nyinyi muwe wacha Mungu. Na moja ya ucha Mungu ni utiifu. Ucha Mungu ni nini? Attaqwa huwa khawful jalil. Taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, matendo yako yaifuate Qur'ani. Walistidadi biyaumir rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka kwenda akhera. Watukufu wa Islam, swala yetu ya Idi ina sharti zake, ina nguzo zake, ina suna zake, ina mambo yake. Miongoni mwa mambo hayo ni baada ya kuswali rakaa mbili ukakaa chini ukatulia ukasubiri hutuba mbili. Na kwa kuwa leo hapa tuna baraza, bado unaomba uonyeshe utiifu wako. Kitendo cha kunyanyuka na kuondoka wakati hutuba inaendelea, mfano wako ni kama yule aliyelima shamba likawiva likapata mazao mazuri yakakomaa, halafu wakati wa kuvuna wewe ukaondoka. Huo ndio mfano wake. Kwa hiyo tumefunga saumu, tumevumilia kula, kunywa, matamanio yetu, vitu vyetu vya halali tumeviacha. Subira ya siku 30 haiwezi kukushinda saa moja ya kusubiri. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku tukufu ambayo imefunguliwa jana kwa takbira baada ya mwezi kuwa umeonekana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, wa aftiru liruyatihi, fungueni kwa kuonekana mwezi. Fa in ghumma alaikum, Ikiwa mwezi utajifisha katika mukabala wenu, ghamam kwa lugha ya Kiarabu ni mawingu. Fa in ghumma alaikum, ikiwa kutakuwa na mawingu kwenye mukabala wenu na ikawa ule mwezi hamkuuona, haijalishi sehemu nyingine wameuona, lakini nyinyi ikawa hamkuona, fa akmilu idda, timizeni idadi. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea mtu ameamua kufanya kinyume na mafundisho, hatumlaumu, hatumlaumu, lakini tunataka kukuambia umekosea. Chukua tahadhari, dini hii sio ya kwako, sio ya baba yako, sio ya mama yako, ni dini ya Allah, inaendeshwa kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyojibu sahaba Ibn Abbas kumwambia Kuraibu pale alipomletea mwezi wa Syria, yeye yuko Saudia, kwa maana mwezi wa Sham. Ibn Abbas yuko Saudia, yuko Saudia Hijaz. Alipoambiwa mwezi Shamu ulionekana, tuna haki ya kufungua, Ibn Abbas akamwambia hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ninavyofanya kufata mwezi wa eneo hili ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam tuwe makini na elimu za kwenye Google, na elimu za Instagram, na elimu za Facebook, elimu za mitandaoni. Tuwafate mashekhe wa hakika. Mtume anasema wailu li ummati, adhabu kali itawapata ummati wangu. Masahaba akamuuliza kwa nini ya Rasulullah? Asema adhabu hiyo itatokana lilulamai sui, kwa wanazuoni wabaya wenye kuwapotosha watu. Tumepokea kwa mashekhe zetu, tunaendelea leo miaka 1400 tuko kwenye msimamo huu wa kufunga kwa mwezi wa maeneo yetu. Miaka ya 80 baada ya uhuru wa nchi, watu wakaanza kupata scholarship, wakaanza kwenda nje, wakasoma Saudia, wakasoma Libya, wakasoma Sudani, baadhi yao wakaja na elimu. Matokeo yake mwaka huu aibu kubwa. Mitandao hii imetusaidia sana kujua ukweli. Kumbe mwaka huu tumeswali Idi tatu. Kumbe kuna watu walituambia wanaswali kwa mwezi unapoandama popote duniani. Kumbe uongo, wao wanaswali kwa mwezi wa Saudia, kwa sababu umeandama Pakistan na maeneo mengine hakuna aliyeswali. Haya ni mambo lazima ukiwa na akili utafakari. Qur'ani imezungumzia kutafakari maeneo kadhaa, maeneo liulil albab, liqaumin yatafakkarun. Na bahati mbaya, masikitiko yangu, hata kwa vijana wasomi walioko serikalini, walioko kwenye mashirika, wanasumbua kwamba eti upande huo ndio umesema kweli. Tuwe makini, hii ni dini ya Mungu, tusikubali ikachezewa. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie mimbari hii kuendelea kuwahusia kumcha Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mwezi wa Ramadhani, misikiti ilifurika, leo uwanja huu umefurika kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumekuja hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ramadhani tuifanye kuwa chuo, Ramadhani tuifanye kuwa semina. Tumemaliza semina, je, tumefaulu? Ni aibu kumuona Muislamu leo yuko chakari amelewa pombe. Mtume anasema man asa Allaha fi yaumil Eid fakaannama asahu fi yaumil waid, yoyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, mfano wake ni kama amemwasi siku ya hukumu. Yaani jaji yuko pale, halafu wewe unatenda kosa la jinai, hukumu yake haihitaji ushahidi tena. Watukufu wa Islam, mwezi wa Ramadhani umekwisha. Swali, Mungu ameondoka? Wewe uliyekuwa ukiswali Ramadhani, matarajio yetu ni kukuona unaendelea kuswali hata baada ya Ramadhani. Wewe uliokuwa unatoa sadaka, matarajio yetu ni kuendelea kutoa sadaka hata baada ya Ramadhani. Wewe uliosaidia mafakiri, maskini, yatima, endelea kuwasaidia hata baada ya Ramadhani. Ndio maana hata siku ya leo Uislamu unakutaka baada ya hapa uwashike vichwa watoto mayatima. Kuwashika vichwa haina maana tu kushika, pamoja na kushika kichwa watazame katika lugha ya kuwatazama watoto yatima, ili na wao waone kwamba wewe ni kama mzazi. Na Mtume amefundisha tukija katika swala ya Eid na njia hii, Wakati wa kurudi tubadilishe njia. Tunapobadilisha njia, maana yake ni kwamba malaika wanajipanga safu kutupa hanian kwa ajili ya Idi. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, sote Waislamu tuna wajibu wa kuendelea kutii nguzo za Uislamu. Moja ya nguzo hiyo ni zaka. Kupitia mimbari hii niwakumbusha Waislamu katika kitu kitachotuchoma moto siku ya Kiyama ni swala la zaka, zakatul mal, nguzo ya tatu ya Uislamu. Halafu baadhi yetu hatutoi zaka. Zaka kiwango chake, masharti yake ni makubwa, ni mawili, ni an-nisab wal haul. Al-haul wan nisab ni kufikisha kiwango na kupitiwa na mwaka. Sisi zaka yetu mpaka itimie kiwango. Kiwango cha zaka ni wewe kutimiza gramu 85 za dhahabu. Kwa bei ya sasa gramu moja ni 300,000. Fanya 300,000 mara 85. Ukishaitimiza hiyo pesa hiyo ikapitiwa na mwaka, wewe unaingia kwenye fungu la kutoa zaka. Masikitiko, Waislamu wanaweza kutoa sadaka mara kumi kumi. Mkienda kwa ajili ya maulidi atatoa sadaka, kwa ajili ya kongamano atatoa sadaka, lakini ana uwezo wa kutoa zaka, hatoi zaka. Na zaka ukitoa wala sio pesa nyingi, ni rubuul ushri, robo ya kumi. Wanasema unachukua ile zaka yako, ile pesa yako, una milioni 25 na 500. Ukitimiza milioni 25 na 500 kwa Mwanza, wewe unaingia kwenye fungu. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, attaqwa Allah haqqu taqwa, ittaqu Allah haqqa taqwahu wa'lamu annakum mulaquhu wa annakum ilayhi raji'un. Wasiyatun wa tadhkira. Watukufu wa Islam, na wasieni na kuihusia nafsi yangu, tukiwa juu ya mimbari hii katika siku ya Eid, nikiwa kiongozi wenu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, usia wangu kwenu kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatutaka tumtii mchana, asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea neema ya Uislamu. Tuna wajibu wa kumshukuru Mola wetu kwa neema hii ya Uislamu. Masikitiko makubwa kwa Waislamu ni pale tunapoparaganyika, pale tunapoacha aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wala tanaza'u, nyinyi Waislamu msizozane, msigombane, fatafshalu, mkigombana, mkizozana, fatafshalu, mtadhoofika, watadhhaba rihukum, nguvu yenu itaondoka. Usia wangu kwenu Waislamu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusifarikiane kwa sababu ya taasisi, tusifarikiane kwa sababu ya madhehebu zetu. Kila Muislamu anatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila Muislamu anatamka neno hilo, neno hilo lituunganishe. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani, wala msifarikiane. Usia wangu kwa Waislamu ni kushikamana, kuwa kitu kimoja, kupendana na kuheshimiana. Tuhakikishe tunawaheshimu viongozi wetu wa dini pamoja na kuheshimu viongozi wetu wa dola. Tukifanya hivi tutafika Mwenyezi Mungu anakotaka. Tukiwa Waislamu, naomba niwahusie kuendelea kutunza amani. Wewe Uislamu unakwambia dini yako inaitwa Al-Islam, maana yake dini ya amani, Al-Islam. Na ukikutana na Muislamu mwenzio, Uislamu unakwambia anza kumhakikishia amani, mwambie assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Na ukiswali, ukimaliza kuswali unatangaza amani, unaelekea kulia, unageuka kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, unatangaza amani. Huwa umeswali peke yako au umeswali kundi, huwa umeswali msikitini au umeswali nyumbani, unatakiwa kutangaza amani. Wewe Muislamu unatakiwa kuishi kwa wema na wanadamu wote. Mungu anasema la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hajakukatazeni kuishi kwa wema na wale ambao wasiwaamini kama nyinyi. Mungu hajakukataza nini? Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyia wema. Amani ikivurugika, hatuwezi kuswali viwanjani. Nyote ni mashahidi. Leo Mashariki ya Kati imevurugika, anga lake haliingiliki. Kutumia mikusanyiko hii, natoa wito tuendelee kufanya dua maalum ya kuiombea dunia ili dunia iwe mahala salama pa kuishi. Imefika mahala watu wanajiuliza, mwaka huu tutahiji? Mwaka huu tutaenda umra? Kwa sababu eneo ambako iko Kaaba ya kuweza kuhiji ndio pamechafuka, mabomu yanatoka kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu aidumishe amani ya nchi yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuifanya Tanzania kuwa nchi ya amani. Lakini tuwaombee wenye mamlaka, tuwaombee wenye mamlaka akiwemo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na Mwenyezi Mungu amlinde. Tuombee familia yake na kizazi chake, tuombee wasaidizi wake, makamu wake wa rais na waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wote. Lakini tuliombee vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na haya mambo sio mageni katika nchi duniani. Sehemu zote duniani watu wanaombea watawala wao, na sisi kwa sasa mtawala wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Watukufu wa Islam, tumeiona Idi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuipata Ramadhani nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie kuishi kwa wema na familia zetu. Kuna tatizo kubwa na janga kubwa la mmomonyoko wa maadili. Moja, watu kutokufanya kazi. Kile kitendo cha kutokufanya kazi ni mmomonyoko wa maadili. Leo kijana anatimiza miaka 40, hana kiwanja, hana nyumba. Kijana anaweza kutumia kwa siku 200,000, 300,000. Mtume anasemaje? Man iktasada aghnahu Allah, yoyote mwenye kula kwa mpangilio, mwenye matumizi ya utaratibu na mpangilio, Mwenyezi Mungu atamtajirisha. Waman tabadhara afqarahu Allah, na yule mwenye kutumia hovyo hovyo bila mpangilio, Mwenyezi Mungu atampa ulofa. Unapata 100,000 hauna akiba, unapata 100,000 hautunzi, unasema 100,000 nitatunza nini? Matokeo yake unakuwa mtu wa kuomba. Ni kweli Mungu amesema wala taj'al yadaka maghlulatan fi unuqika, usiufanye mkono wako umefungwa katika shingo yako. Lakini wala tabsutuha, usijifanye kimwaga, usiukunjue moja kwa moja. Kula albasti fataqudu maluman makhsura, kila mkunjuaji mkono kujifanya kimwaga atabaki mwenye kulaumiwa, mwenye kupata hasara. Vijana wa Kiislamu, tufanye kazi, tusichague kazi. Kupitia mimbari hii na wahusia, tufanye kazi. Tuna wazazi na walezi wala tutegemea. Tuepuke kuiga kila kitu, tuepuke kufata mkumbo, tuepuke kuripuka. Na natakiwa ujue, ukifanya dhambi kwa siri au kwa dhahiri, malaika almukramin wanaandika. Wewe leo unashiriki kutangaza maovu, uko kwenye grupu la WhatsApp, unatumiwa klipu au unatumiwa video mbaya ya matusi au ya kumfedhesha mtu, na wewe unaisambaza, alafu unamwambia nimekutumia wewe tu. Msikilize Mtume. Mtume anasema man aana ala maasiya, mwenye kusaidia maasi, walau bishatrin kalima, japo kwa kipande cha neno, kana lahu sharika, atakuwa ameshiriki. Ulimwengu wa mitandao, mtu anaingia kwenye mtandao anamtukana rais wa nchi, mtu anaingia kwenye mtandao anamtukana shekhe, mtu anaingia kwenye mtandao anamtukana mufti.
Anaingia kwenye mtandao, anamtukana mchungaji, anatukana. Mtume anasemaje kuhusu kutukana? Asibabu almuslim fusuku, kutukana ni makosa, ni ufasiki. Wa qitaluhu kufuru, na kuua au kupigana ni ukafiri. Usia wangu, mmomonyoko wa maadili unatokana na watu kutokuwa na kazi. Matokeo yake mtu anafanya lolote. Manake umaskini wakati mwingine ni nusu ya ufakiri, ya ukafiri. Unafanya lolote tu, ukidanganywa kwa visenti vidogo utafanya tu, utaripuka tu. Niwahusie tuendelee kufanya kazi, tutafute riziki ya halali. Kuna baadhi ya vijana mfano wa mjini, miji mingi Tanzania, wale watoto wa pale wanachagua kazi, wenyewe ni bin hee hee, wenyewe hawawezi kufanya kazi ya kubeba mzigo, hawawezi kufanya kazi gani, wanachagua kazi badala ya kufanya kila kazi ya halali inayokupatia riziki ya halali. Matokeo yake wanaweza wakaja watu kutoka nje ya miji yenu wakazifanya hizo kazi mnazozikataa. Matokeo yake wao watakuwa mabwana, nyie mtakuwa watwana. Usia wangu kwa vijana, tuepuke kuiga mambo ya hovyo hovyo. Kila kijana amke kufanya kazi. Nataka niwaambieni, kila unayemuona mzee mwenye miaka 60 leo amezaliwa kwao kwao. Lakini leo kijana una miaka 45 huna hata kibanda, huna. Maana yake hutaki kufanya kazi. Tutaisaidiaje dini yetu? Leo BAKWATA mkoa wa Mwanza tunajenga mahospitali, tunachimba visima, tunajenga misikiti vijijini. Nani wa kuijenga kama hakuna uchumi? Mtu asikudanganye kwamba Uislamu ni la ilaha illa Allah tu, Uislamu ni astaghfirullah tu, Uislamu ukivaa kanzu ya viraka ndio wewe Muislamu mzuri. Uongo. Mtume alikuwa msafi, alikuwa anavaa kanzu kutoka Yemen. Mtume alikuwa anakula matunda, chakula chake ni drafti. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unasifia umaskini, unasema kwamba hii ndio Uislamu. Na hata mashekhe, shekhe akiwa anavaa viraka hivi, saa shehe wetu sisi mcha Mungu bwana, hana matatizo, la ilaha illa Allah, mambo ya hela wala hataki. Mnajidanganya vijana wa Kiislamu wale mlioko makazini, hakikisheni mnasaidia dini yenu. Vijana wa Kiislamu mlioko mtaani, msichague kazi. Huu ndio ujumbe wangu mzito kwa leo. Nawaelekea vijana, tufanye kazi, tuache ujanja wa hovyo hovyo, tuache mambo ya kuiga. Hasa vijana wa Kiislamu, tuwe wa mwisho kupokea mapokeo ya hovyo. Anapokuja mtu kukwambia mpime, Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo litazame mwisho wake. Fa in kana khairan famdi, likiwa lina khairi fanya, wa in kana sharra fantahi, likiwa lina shari liache. Waulizeni wazee wenu, watu wenye miaka 40, 50, wako mambo wanayajua. Mwanza hii ilikuwa kutoka hapa kwenda Misungwi ni safari unaaga. Mwanza hii kwenda Shinyanga ni safari unaaga. Kwenda Nzega ni safari unaaga. Leo unaweza kwenda mara tatu mara nne. Halafu anakuja mtu anakuambia nchi haina jambo lilofanyika, na wewe unakubali. Leo kwenda Geita unaamua muda wote. Hakuna mtu anayekuja mkutanoni Mwanza au anakwenda mkutanoni Geita akaamua kulala huko, labda aamue mwenyewe. Haya yote ni mambo makubwa na lazima tuipende nchi yetu. Sasa vijana nawaelekea, kwa sababu nyie ndio mmeshika hatima ya nchi hii. Tufanyeni kazi. Tumeambiwa kum mustafida kula yaumi ziada, usikubali siku ikapita bila kuingiza hata 100. Leo tumekuwa watu wa kubomu. Kijana anakuwa na watu wake 7 wa 8, leo anamtumia message huyu, bwana nimefiwa. Mwingine anamuua mpaka mke wake, anamuua dada yake, bwana nimefiwa, nasafirisha maiti. Hawa viongozi wana mtihani mkubwa wa kutoa michango ya hivyo. Maiti haipo, aliyekufa hayupo, dada huyo mgonjwa hayupo. Hatuwezi kuwa vijana wa sampuli hiyo. Rudini kwa mtume nyinyi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliomzunguka vijana wakamfanya aiendeshe dini walikuwa ni vijana na walikuwa na fedha. Leo mpaka leo mali za Saidina Uthman ibn Affan zinafanya kazi.
Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na salama. Na mwisho niendelee kuwahusia Waislamu wa mkoa wa Mwanza, tushikamane kwenye maendeleo, tuache majungu, tuache kupimana kwa ukabila, tuache kupimana kwa ukanda, tuache kupimana huyu ametokea wapi. Tuangalie mustakbali wa maisha yetu na dini yetu, tutoke hapa tulipo tusonge mbele. Lakini sote tuna jukumu moja la kuendelea kumtii Mwenyezi Mungu. Hata tukipishana katika fatwa, nyinyi waumini waacheni mashehe wasigane, waumini msiingie katika hayo. Jiepushe kuwadhania watu vibaya, jiepushe kuwasema watu vibaya. Ndugu zangu, tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'il arba'atul kiram humatul islam al-amir mu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa na baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. Waelekeze Waislamu kwenye yale yanayokuridhisha we Allah, watoe kwenye yale yasiyokuridhisha we Allah. E Mwenyezi Mungu tunakuomba wenye shida katika sisi waondolee shida zao. Hawa ni waja wako wamekusanyika katika viwanja hivi, wasame madhambi yao, wainue daraja zao, waingize katika pepo ya Allah. E Mwenyezi Mungu tunaombea dunia, jalia dunia iendelee kuwa salama, mahala pazuri pa kuishi. Ya Rabbi, tunaiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunaiombea nchi yetu, idumishie amani yake, idumishie utulivu wake. Ya Allah, tunamweka katika mikono yako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mlinde, Mwenyezi Mungu muhifadhi, yeye na kizazi chake, yeye na familia yake, yeye na makamu wake wa rais na waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge. Mungu linda mahakama zetu, linda bunge letu, linda mipaka ya nchi yetu ya Rabbul Alamin. Viimarishe na uendelee kuvipa uweledi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mwenyezi Mungu tunamwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Allahumma ihfadhhu ya Rabbal Alamin, Allahumma ihfadhhu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kila aliyekuja katika ibada hii asiondoke hapa ila amepata msamaha wako, asiondoke hapa ila amejibiwa dua yake. Ya Rabbi, ifanye Mwanza kuwa mahala pazuri pa kuishi. Tia baraka katika kilimo chake, tia baraka katika uvuvi wake, tia baraka katika machimbo yake, tia baraka katika kulina kwake asali, tia baraka katika ujenzi wake, tia baraka katika biashara zake. Mwenyezi Mungu tunawaombea Watanzania wote bila kujali dini zao, bila kujali kabila zao, bila kujali rangi zao. Mwenyezi Mungu, Tanzania umeipa sifa ukaifanya kuwa kisiwa cha amani. Yoyote mwenye anataka kuivuruga Tanzania mvuruge yeye. Tuhifadhie nchi yetu ya Rabbal Alamin, tuhifadhie rais wetu, muhifadhi rais wetu kama ulivyohifadhi roho kwenye mwili wa mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu tukubalie dua yetu. Allahumma ghafir lana walwalidina, Allahumma ghafir lana walwalidina, Allahumma ghafir lana walwalidina, Allahumma ghafir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih ulata amrina wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Wallahu waliyyu tawfiq. Eid Mubarak.
Iqra FM.